Mimi nakwambia vitu vya msingi na kuokoa wewe. Hivi wewe unajua watu wa kijiji hiki? Unajua watu wenye hasira kali wewe? Vitu unavyovifanya havina faida yote, achana navyo, achana. Hivi unanielewa? Mimi ndugu yako, mimi ndo ninayejua uchungu wa kwako wewe, ninajua matatizo yako, ninajua mimi. Hakuna mtu utakutana naye utasema labda na ameamua sasa kusimama yeye kama yeye, afanye anavyotaka yeye, kama wewe unavyofanya mambo yako ajabu ajabu, mambo yako ya kipuuzi huko, afu ukategemea watu wetu wawe na huruma na wewe. Hakuna mtu huyo. Jinga wewe. Mmekaa kaa tu kiajabu ajabu. Ni kama lijitu gani sijui. Mbona maisha ya kiumdudu mdudu wewe? Kwa unakaa mwenyewe kistawa hivyo unaonekana kama mtu. Kwa hiyo unafuatisha ile kauli ya kwamba anasemaga mpole muogope. Una upole gani mbwa wewe? Mimi sipendi bwana. Sipendi unanichafulia CV yangu, sitaki. Yaani naonekana mimi nakaa kama na lidudu gani sijui. Mimi naambiwa vitu vyako unavyofanya sio vizuri, sivipendi. Nachukia. Sasa mimi nimekwambia kistaarabu kama ndugu yangu na nimekwambia kwa upendo tu. Kama unaona mimi mpumbavu kiasi hicho, sawa, endelea. Wewe si unajifanya umepinda.
Sasa tatizo nini kaka?
Wewe hebu kuwa mkweli basi. Niambie yani una matatizo gani?
Matatizo? Matatizo yangu mwenyewe si unayajua? Au kuna tatizo lingine lilipi tena? Tatizo langu ndio hilo hilo unalojua wewe, sina tatizo lingine.
Mimi siongelei matatizo ya maradhi uliokuwa nayo, ya swala la wewe kutoka damu sio puani sio. Mimi siongelei hayo. Kwa sababu kila mtu anazungumza kuhusu wewe. Kila mtu anazungumza kuhusu wewe. Kuwa muwazi, kuwa mkweli, niambie una shida gani? Kwa sababu masuala ya taarifa ya wizi uliokithiri hapa ni wewe. Nasikia unakamata watu, unapiga, unaiba, unapola, unafanya vyovyote vile unavyojisikia wewe. Hata mimi mwenyewe pia ulishawahi kunifanyia tukio hilo. Wewe tumeagana vizuri, mimi umenikuta njiani alafu unajifanya kama unijui hivi. Umenipiga wewe pale, umechukua na pesa umesepa. Umeondoka zako. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuwa mkweli bwana, kuwa muwazi, funguka ili nijue tunasaidiana vipi. Kwa sababu inawezekana mimi nikawa ninalala usiku, wewe mwenzangu unaamka unaenda kwenye harakati zako. Unaenda huko kutafuta, lakini kibarua chenyewe sasa ndio masuala ya wizi. Naomba kuwa mkweli. Niambie kuna sehemu gani yani labda haipo sawa ili nijue mimi tunasaidiana vipi, kwa sababu wewe upo chini yangu mimi. Chochote unachokifanya wewe kiwe kibaya kiwe kizuri, mimi ndio ninayekuja kupata mashtaka. Mimi ndio ninayekuja kulaumiwa. Kama hayo matukio ambayo unayafanya wewe, lawama zote ni juu yangu mimi. Sasa mimi sifurahishwi na maneno haya. Sifurahishwi na hiyo tabia. Kuwa muwazi, niambie basi.
Labda nikwambie tu kitu kimoja kaka. Kama watu ndo wamekushauri kwamba mimi ugonjwa wangu ndo unatibika kwa tabia hiyo, waambie bwana hiyo dawa imefeli. Kwa sababu nakuona tu kaka unanigizia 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 madi uone pressure yangu inakuaje na tukadi damu nizoee madi hali yangu iwe mzuri, niwe katika hali mzuri bwana. Mimi nakwambia kweli kaka. Hali yangu mimi naona ipo vile vile. Yaani naona hata mabadiliko hakuna. Labda usijiumize tu kujitoa mapafu yako, kunibwatiza kila siku, kuniletea madai, madai, mradi tu ni fresh mind, hakuna chochote. Yaani hakuna chochote kaka. Labda nikwambie tu ukweli kaka. Acha tu kuniambia mambo hayo na hiyo tabia yenyewe mimi naona isaidii, haina msaada yoyote. Naona kama mikongopea tu kaka wangu. Bwana wewe achana nayo. Ah.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi mpumbavu, si ndio? Na kueleza vitu vya msingi unaanza na kucheka alafu bado unanitoa mimi akili, si ndio? Nikwambie kitu kimoja tu. Itakuja kutokea puani kama hiyo midamu yako inavyokutoka puani, mpumbavu wewe. Nakwambia vitu vya maana kabisa. Hujui watu wenye hasira kali wewe. Hujui hujui wewe. Hayaja kukuta wewe. Unachukulia poa, si ndio?
Uko serious au?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria wewe. Na moja kati ya aina ya maisha ambayo mimi sijawahi kuishi wala sijawahi kuamini ni maisha ya wizi na tabia mbovu kama ulizokuwa nazo wewe. Na ndio maana naumia sana. Roho yangu inaniuma unavyochafua CV yangu. Sasa kama unashindwa kuwa huru, kama unashindwa kuwa tayari kuniambia mimi ukweli, endelea na hayo maisha. Si unaona ndo maisha yenye faida kwako na msingi wote, si ndio? Sasa endelea kuishi hivyo hivyo, mpumbavu wewe. Mjinga mkubwa. Na lolote likikukuta mimi sitakuwa upande wako hata siku moja. Mjinga mkubwa.
Kaka.
Kaka, mbona upo serious wewe?
Paka nyau.
Ukimemkuta nini? Nataka madawa sio kama hivi. Yaani kakazania kweli da. Kweli kakangu anatamani mimi nipone.
Umemsikia mwenyekiti alivyoongea. Kwani una matatizo gani? Mara ngapi mimi nimekueleza kuhusiana na swala hili, lakini umeshindwa kabisa kunielewa. Ona sasa mpaka serikali imeamua kuingilia kati swala hili. Hivyo unadhani mimi nitaishije hapa?
Kaka, unajua kitu hichi kimenichanganya sana. Mimi nilichukulia jambo la mzaa sana. Ila leo hii ndo nimeamini. Yaani leo hii ndo nimeamini. Ila sasa kinachonishangaza kaka, mbona mimi sijafanya matukio hayo? Yaani paka mwenyekiti ananishtumu mimi, namkatalia kabisa, sio mimi, lakini hataki kunielewa. Pia na wewe kakaangu hutaki kunielewa. Mimi siwezi kufanya matukio kama hayo.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Sisi sio wapumbavu. Sisi sio watoto wadogo kama unavyochukulia wewe. Hivi wewe una nini mpaka kila mtu hapa kijijini akusingizie wewe? Kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho? Alafu isitoshe, bora ningekuwa tu naambiwa tu basi, mimi sijawahi kukutana na, lakini mimi mwenyewe nimeshawahi kukutana na wewe, na wewe mwenyewe ukanipiga vizuri tu na ukaniibia. Leo hii mimi sikujui wewe. Leo hii nakwambia unakuja unakataa. Kwa na mimi nakusingizia. Mimi sikujui wewe, nakufananisha, si ndio? Acha upumbavu wewe. Nakwambia kabisa itakuja kukukosti. Hakuna ulazima wewe kuishi hivyo. Kwani kuna kitu gani ambacho wewe ukipati? Kweli ndio maisha magumu, hatuna pesa, hatuna maisha yale ya kuamua tuishi tunavyotaka sisi. Lakini mbona mahitaji muhimu yote tunayapata? Wewe ujana unakupeleka vibaya, mimi nakwambia ukweli. Mbona mimi ni kijana eh? Lakini sijawahi kuishi maisha ambayo unaishi wewe. Hayana ulazima wala msingi wowote, hayana faida yoyote ile. Alo, sikiza nikwambie kitu kimoja. Utakuja kukutana na watu ambao wamepinda wewe, ndipo nitakapokupoteza. Kwa sababu kama unashindwa kukubali, tukajua tunaishije, tutengeneze mazingira ya kulisitisha hilo, wewe unashindwa, yaani unanificha mimi hilo. Siku utaingia ndani ya 18 za watu, alafu ukashindwa kutoka hapo, ndipo utakaposema ukweli. Mjinga wewe. Angalia sasa, unanipotezea muda, tunapoteza vitu vingi vya msingi eti kwa sababu ya jambo lako la kipuuzi. Ni muda gani ambao tumepoteza kule kwenye serikali ya kijiji? Ningekuwa nimefanya mambo mangapi kama unavyojua. Lakini siwezi kwa sababu ya ujinga wako. Na nifanye mpaka naona aibu. Naona aibu sasa hivi, najisikia vibaya kukutana na kila mtu hapa kijijini. Lakini yote kwa sababu ya upumbavu wako. Sijawahi kuishi hivyo mimi hapa. Sipendi, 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 nachukia. Unaniharibia sifa yangu. Naonekana mimi ndo nalipenda hiyo. Mimi nakufuga wewe kwa sababu ya Alo, unaniharibia mimi. Nakwambia ukweli, nachukia. Yaani nakuchukia mpaka basi. Mjinga wewe. Sasa kuna ulazima gani? Kwani usibadilike? Kwani usiache? Zungumza bwana, kuna 1 2 3. Mimi sipendi bwana tabia yako. Nakwambia ukweli. Na mimi siungani na wewe kwa sababu kuna vitu vya ambavyo mimi naweza nikavisapoti, lakini sio ujinga unaofanya. Sasa ndo maisha gani? Mwenyewe unaona ndo shababi kweli kweli, mwanaume ujana tena ndo umekukolea, mjinga wewe, unafanya vitu vya kipuuzi na maisha huna na hutakuwa nayo. Mjinga wewe.
Kaka, sasa nikubali jambo ambalo mimi siwezi sijawahi kulifanya? Mimi siwezi kukubali kitu ambacho sijakifanya mimi. Labda wananizushia tu mambo ili tu niingie kwenye matatizo.
Lakini mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Nimkabe nani mimi? Nimwibie nani? Wewe mwenyewe unaona kabisa tunashinda wote pale nyumbani. Nawezaje kufanya tukio kama hilo?
Wewe bwana, usiniletee mimi sanaa. Unanielewa? Usiniletee mimi sanaa. Naongea kitu ambacho kipo. Nakwambia hivi, mimi siwezi kuwa upande wako hata mara hii moja. Umeona pale mimi nimenyamaza kimya. Umeona kabisa siwezi kukusupport kwa sababu ni mambo ya kipumbavu. Sio hapa tu duniani, mpaka kwa Mungu unafanya mambo ya kijinga. Pumbavu. Kaka. Kwani kuna kipi ambacho kimetokea jamani? Eh? Alafu kwani wewe si ndio uliosema kwamba Ibra hawezi kufanya kitu chochote? Yaani imekuwaje kuwaje labda mpaka yaani mpaka limetokea hilo ambalo limetokea.
Kwa hiyo umekuja kunichota mwanangu, au sio? Umekuja kunipima akili ujue hasira zangu zilipolalia, au sio? Eh?
Mimi sina maana hiyo.
Yaani yule mdogo wako blaza, endelea kumfungia. Akitoka pale nyumbani kwao, akitoka pale nyumbani kwao, udugu mimi na wewe hatuna. Kwa kitu alichonifanyia Chande, nilikuwa na kuheshimu, lakini kwa hiki ambacho mdogo wako kanifanyia, he,
Umesikia kaka? Yule Ibra ni mdogo wetu. Mimi na wewe ni zaidi ya marafiki. Eh? Kama kuna sehemu ambapo ameteleza, mimi kama kaka yake nimekuja tu kuomba radhi bro. Mimi sitamani sana ubaki na msimamo wako kama ulivyokuwepo. Najua ndio tumeshazungumza, lakini sasa mimi kila nikikaa, kila nikifikiria naona kabisa si sawa. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Ndio maana nimeona bora nije kuomba msamaha.
Chande kauvunja udugu baina yangu mimi na wewe. Sasa hivi hakuna udugu, ni vita. Chande, wallahi nakwambia hii ni vita, vita bro. Wewe unachukulia poa, au sio? Unachukulia poa, au sio? Angenipiga mbisu wa tumbo mimi. Kwa hiyo nitule, yani nitulie, yani kirahisi tu.
Sasa basi kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nakuahidi, eh? Mbali na kumsamehe, mimi nitatumia njia nyingine yoyote ile ili kulisitisha hili. Yaani Ibra mimi ni mdogo wangu, nina uwezo wa kumwambia kitu chochote kile, eh? Ili mimi ninachokitaka tu kusiwepo na kisasi chochote kile. Naomba bwana usivunje udugu eti kwa sababu ya Ibra. Alafu ni swala la kupita hili bwana. Niamini mimi bro, mimi sio kama namuunga mkono Ibra, lakini mimi ninachokiangalia ni swala zima la udugu. Eh? Mimi nakuomba bwana ndugu yangu, nakuomba tena sana sana sana.
Kwangu mimi Chande hakuna msamaha. Kama kuna sehemu ya kumpeleka ndugu yako, kama kuna sehemu ya kumvusha mpeleke, lakini mimi kwangu Chande hakuna msamaha. Naomba utoke Chande, naomba utoke.
Sawa.
Narudia tena Chande, naomba usepe. Chande sepa.
Sawa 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 kaka, haina shida. Haina shida. Mimi na wewe.
Kwa hiyo nyewe mnaniona mimi boya, mnaniona mimi boya, au sio? Mimi sio boya, mimi nataka vitu vyangu. Popote alipo pale mdogo wako mwambie mimi nataka vitu vyangu. Hawezi kuniletea habari hizo. Nyamu jui miziki ya Kikuyu, uliza Wakuria wenyewe mziki huu wanakaa. Mimi Mkikuyu halisi.
Ibra. Ibra. Njoo kwanza. Vipi?
Ah, safi tu.
Uko unafanya nini?
Ah, nilikuwa nafanya usafi, si unajua tena.
Alafu mimi nimeshakwambiaga usio unachoma choma moto kizembe. Huo unaangalia na sehemu za kuwasha moto.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa Ibra, nisikize kwa makini. Unajua kutokana na hali ambayo ipo hapa kijijini kuhusiana na matukio ambayo yanatokea hapa, mimi kuna kitu kimoja nimefikiria. Hebu fanya mpango ujiandae bwana, mimi nikupeleke stendi ili uende mjini.
At least ukatulie huko hata miezi miwili hata mitatu, mpaka hali hapa kijijini itakapokuwa sawa, mpaka watakaposahau sahau kuhusiana na matukio haya. Mimi nitakuita tena ili tuendelee kuishi vizuri, lakini sio aina ya maisha ambayo tunaishi sasa hivi hapa. Yaani mimi nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimeona kabisa bora nifanye maamuzi ya busara, nayo ni hayo. Nimeshafanya mpango wa nauli, eh? Kuna kipesa kidogo hapa nitakupa.
Kaka, kiukweli mimi siwezi kuondoka. Labda mimi nikwambie tu ukweli. Mimi siwezi kuondoka. Kwa sababu mimi nikiondoka hapa wanakijiji lazima wajue kwamba mimi ni mtumiwa kweli, ndio maana nimekimbia. Na mimi sitaki iwe hivyo. Ndio maana sitaki kuondoka, niwaadhirishie kabisa kwamba mimi sio, na mimi sijawahi kuiba wala kumkaba mtu.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima, nina akili timamu, sawa? Nakwambia kitu ambacho mimi ninajua kabisa ninakuokoa kwenye matatizo, eh? Wewe tatizo lako unaangalia hapa, mimi naangalia kule. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe huvijui. Mimi kitendo cha mimi kukuondosha hapa manake nakutenganisha na matatizo ambayo pengine ungeweza kukutana nayo. Kwa hiyo nimekwambia kistaarabu tu. Fanya mpango, jiandae, mimi nikusindikize uende zako mjini. Sasa unakataa nini? Eh?
Kaka, mimi labda nikwambie tu ukweli. Mimi hapa siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Nitabaki na wewe, nitaishi na wewe hapa mpaka ninapojisikia mimi moyo wangu. Umeona? Kwa mimi huwezi kunipangia kaka mimi niondoke. Siwezi. Na nishakwambia kwamba mazingira ndo kama hivyo. Wanakijiji hivi kimfano leo akisikia mimi nimeondoka, si watajua kweli? Si watajua kweli kama mimi ndo mtumiwa ndo maana nimekimbia. Na mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Na mimi sihitaji iwe hivyo. Ndio maana nakwambia hivi kaka, mimi siwezi kuondoka.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Usinipande kichwani, sawa? Nimefikiria mimi kabla ya kuja kukueleza, nimefikiria mbali. Yaani mimi nimeona mbali kabisa. Nimekwambia hivi, hujui aina ya watu ambao wapo hapa kijijini. Kama jambo hili limeshafika mpaka serikali ya mtaa, serikali ya kijiji, mimi nimeitwa na wewe mwenyewe shahidi. Maongezi ambayo yameongeleka pale, hatujui nje ya kwetu sisi ni vikao gani ambavyo wanavifanya. Kesho na kesho kutwa wamepanga kufanya jambo baya, eh? Wewe umeenda huko, umekutana nao huko. Hivi utaweza kuamudu wewe? Hebu acha mambo yako ya kipumbavu. Nimekwambia hivi kistaarabu tu. Mimi nimeona mbali. Tengeneza mazingira fasta, jiandae uondoke hapa kijijini. Acha ubishi. Kitu gani libishi kama hivyo? Mimi nimekwambia kabisa. Fikiria, tafakari. Wewe unaangalia hapa, mimi naangalia kule.
Usimwizi! Usimwizi! Taona! Taona!
Mimi sio mwizi. Angalia sasa kaka, mambo gani? Mimi mwizi na mwizi na mwizi wapi na wapi?
Nyamaza bwana wewe. Nimeshakwambia hivi, ondoka hapa kijijini, unanitafutia matatizo mpumbavu. Ondoka.
Sasa mimi nifanya nini kaka? Sasa kaka, mimi nimemwibia nani? Mimi nimemwibia nani yule jamaa? Mimi nimemwibia saa ngapi? Muda wote sisi tuliko pote hapa, mimi nimemwibia saa ngapi yule? Ala kuja hapa ananitisha tisha mimi, utaona utaona. Sasa nifanya nini? Mimi nimefanya nini sasa kaka? Imekuwaje sasa?
Sasa ni hivi, mimi hichi nilishakiona kabla. Na ndio maana nimekwambia hivyo, nimekwambia jiandae, fanya haraka uondoke hapa kijijini. Eh? Mtu amepata ujasiri wa kuja mpaka hapa nyumbani. Kesho na kesho kutwa amekutana na wewe huko njiani. Mtu anashindwa kufanya alichodhamiria. Unajua ni nadhiri gani ambayo ameiweka? Atashindwa kuitimiza.
Sasa utaniambia nini kaka? Kani aliyakuwa yule mtu simjui na mimi simjui na sijai kuonana naye. Anakuja kuniambia mimi nimemwibia saa ngapi mimi? Na unajua kabisa muda wote tuliko pote hapa. Yeye anasema nimemwibia hapo, anasema ataona, ananitishia mimi. Ananitishia nini sasa mimi kaka? Anataka nifanye nini mimi? Sijafanya kitu chochote.
Sasa mimi nakuwaje na amani katika mazingira kama haya? Eh? Haya, huyu ndo amekuja mpaka hapa nyumbani. Mtu kapata ujasiri kaja hapa nyumbani kazungumza hivyo. Kesho na kesho kutwa amekukuta huko njiani, angeongea kama alivyoongea. Haya, unajua nadhiri gani aliyoiweka hapa? Eh? Amepanga kufanya nini baada ya kukuona wewe huko? Acha upumbavu, nisikilize mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu.
Sawa basi kaka. Basi kama ndio basi fanya upesi, mimi sija nikanifanya kitu kibao, ni mtu kabisa kaja na miasira yake hapo.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hamna hata kuoga wewe, chukua begi tuondoke, fanya haraka, mimi nikusindikize sasa hivi. Na nyinyi keleleni. Hey!
Wewe yule nani yule?
Kaka, yule si mimi kabisa yule.
Yaani mimi nimepata mshtuko mkubwa sana kwa sababu sijategemea haki ya Mungu. Yaani sijategemea kabisa. Wanavyosemaga duniani wanne wanne, kumbe ukweli bwana. Kwa sababu mimi ninachokijua nyinyi mjazaliwa mapacha, eh? Lakini yule ukimwangalia yule ni wewe mtupu. Yaani ni wewe mtofauti. Maskini ya Mungu yule ana kipara, wewe nywele una. Lakini maskini ya Mungu jinsi alivyo, yaani ukimuonekano yule wewe kabisa. Na mimi nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Hapa tumshukuru Mungu kwa kutupa wazo la wewe kuondoka katika hiki kijiji. Na hakuna kurudi nyuma. Tunabaki kwenye msimamo huo, bora uondoke zako mjini, uende huko ukakae mpaka serikali ya kijiji itakapofanikiwa kumtia mbaloni yule. Na wakishamtia mbaloni yule, haki ya Mungu, mimi nataka nijue kila kitu kuhusu yule. Imekuwaje kuwaje, yeye nani na kwa nini anafanya. Jamaa, watu wanalombaya yule. Watu wanalongumu. Yule kashawahi kunikwida mimi njiani kama hivi face to face. Kaniponda, kanibia pesa. Wewe unadhani masiala? Ah, wewe ana roho mbaya yule wewe. Ana roho mbaya, ndio maana mimi roho yangu ilikuwa inaniuma hapa kijijini mpaka naona aibu. Kila ninapoenda, kila mtu anaona kama mimi ndo kubwa la maadui. Na kufungia wewe, mimi ndo nakupa mikakati bwana, nenda sehemu fulani fanya hivi na hivi. Maskini Mungu, mimi mpaka najisikia vibaya. Roho ilikuwa inaniuma kweli kweli. Na kinachonitia aibu zaidi, nashindwa kukataa moja kwa moja kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanga katika matukio kama haya. Tayari nilishakutana naye, kwa hiyo najua kabisa ndio. Na mimi nilikuwa naamini kabisa ni wewe.
Yaani wewe acha tu kaka. Mwenyewe pale sijaamini macho yangu. Yaani kila nikiangalia, kila nikimwangalia vizuri nikitafakari, ni mimi kabisa, ni mimi kabisa complete. Yaani kasoro nywele tu.
Haki ya Mungu. Yaani ndio kabisa, ndio kabisa. Alafu wewe yule hajawahi kukukaba tu. Yule ananuka yule. Yaani ananuka vibaya mno.
Sasa ujue umeshindwa hata kutofautisha hali ya kuwa mimi sinuki, yeye ndo ananuka.
Unajua nanili mimi nilichokuwa nakiwaza mimi. Inawezekana sababu kama unabadilisha muonekano katika matukio kama hayo, hata hilo pia unachangia. Inawezekana labda umejipaka mamavi ya nini sijui mdudu gani sijui. Unaona bwana? Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa na imani nacho hicho. Lakini kusema ukweli, haki ya Mungu yule sio kama mdudu. Yaani kama jidudu fulani, ana roho mbaya yule. Ana roho mbaya. Halo, we acha tu. We acha tu. Bora mdogo wangu uondoke hapa, bora uondoke. Bora uondoke. Haki ya Mungu leo kidogo ndo ninapata furaha kuhusiana na hili, kwa sababu nilikuwa sina amani hata kidogo, sina amani. Na mbona kijana mdogo tu yule jamani? Kwa nini? Na sijui kama anaishi nyumbani yule. Yule atakuwa anakaa mapolini yule. Yule.
Mimi najuaje tena? Unajua kabisa mimi ndo kwanza leo nimemuona. Wewe ndo umemuona mara kibao. Umeona? Alafu mtu mwenyewe anaonekana yule kama jitu la msitu ni lile.
Mimi si ndo nakwambia kwa sababu kakomaa mpaka kichwa. Wewe umekiangalia vizuri kile kipara.
Kinameremeta.
Wewe yule anaonekana kabisa. Nashukuru Mungu mimi siku ile hakunipiga kichwa. Maana akikupiga kichwa unaonekana kabisa unazimia. Yaani yule sijui kitu gani. Haki ya Mungu. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Hapa cha kushukuru Mungu katupa ili wazo mapema la wewe kuondoka hapa. Na huo ndio hilo ndo jambo muhimu. Yaani bora wewe uende zako mjini kule. Ukae kwanza utulie. Mimi hii taarifa naenda kupeleka serikali ya kijiji, naenda kumwambia mwenyekiti ili walifuatilie kwa kina na yule acheleweshwe yule. Serikali jinsi ninavyojua mimi, serikali ikiamua kufanya jambo lake halishindwi. Yule anakamatwa muda sio mrefu, na akikamatwa naambia mwenyekiti, jamani, naomba uitishe hata mkutano wa kijiji kabisa, heshima yangu irudi pale pale. Yaani heshima yangu irudi pale pale, kwa sababu mimi nimeshadhalilika sana, na hiyo yote kwa sababu ya kwako wewe. Kumbe sio wewe mdogo wangu. Mimi naambia kabisa mdogo wangu hapa hayupo, na huyu hapa mimi sifahamiani naye, ndo kuna 1 2 3. Serikali lazima ifuate mkondo wake, sheria.
Hilo ni kweli. Fanya hivyo kwa wepesi sana, kwa haraka. Umeona? Ili bwana niogomboleke kwenye tatizo hili. Maana aisha kwa majanga. Yaani mtu kafanana na mimi complete au jini yule.
Sijui, yani sijui hata kidogo. Lakini mimi kidogo leo, kuanzia leo kidogo amani nitakuwa nayo. Furaha nitakuwa nayo.
Sawa kaka. Habari itakayotokea basi utanipigia simu au simu yenu kachukua.
Lakini nitafanya mawasiliano, kwani si wewe unaenda nyumbani? Mimi nitafanya mawasiliano.
Mimi nitafanya mpango tu, lakini haki ya Mungu mimi nashukuru Mungu, yani nashukuru kila siku. Mimi dua yangu mimi naomba Mungu niambie, kwani huyu mdogo wangu ana shida gani, ana tatizo? Kumbe wewe maskini ya Mungu uko vizuri, matatizo yako ndo yale yale, lakini tu hapa katikati sijui hata kuna mpango gani. Haki ya Mungu. Hebu tufanye mpango twende kwanza uliwahi hilo basi la kwenda mjini kwanza, ili mambo yasiwe mengi. Ila uwe makini huko nakwenda. Wewe usicheleweshe.